Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alghaniyu amma siwah almuftaqiru ilayhi kullu ma adah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa mustafah sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam na wale wote mnaotutazama katika kipindi chetu adhimu kabisa, Ramadhan Darsa, yani darsa ya Ramadhan. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tena tupo kwa ajili ya kuzungumzia kumi hili la pili au katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna mambo mengi, lakini hasa hasa ni kuhusiana na kusamehewa watu madhambi yao. Hakuna neema kubwa kama hiyo, kusamehewa watu madhambi yao, kwa sababu hakuna balaa mbele ya Mwenyezi Mungu kama kuingizwa katika moto mkali wa Jahannam alafu ukaishi humo milele. Hilo ni balaa kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu akikuepusha na huo moto akakuingiza katika pepo yake, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni jambo litakuwa faida kwetu. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto na atuingize katika pepo yake yenye neema, tukaishi huko milele. Kwani katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma khuliqtum lilfana, nyinyi wanadamu hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa tu kutoka nyumba hii mnapelekwa nyumba hii. Kwa hiyo tunahamishwa min dari dunia, katika nyumba ya dunia, ila dari al-akhira, kwenda kwenye nyumba ya akhera. Lakini tupo, kuna watu watabaki milele katika Jahannam na kuna watu watabaki milele katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe sisi miongoni mwa hao watakao dumu katika pepo yake yenye neema. Ndugu zangu, sisi tumepata bahati ya kujaliwa kuwa hai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao lau kama tungalijua, tungalitamani mwezi wa Ramadhani uwe mwaka mzima, kwa sababu ya miongoni mwa zile fadhila na faida zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kulala tu, yani mtu akilala, naumu saimi ibada, yani usingizi wa mtu aliyefunga ni ibada, ila usilale kwa wakati wa swala tu. Lakini kama sio wakati wa swala, wewe ukilala unaandikiwa malipo. Si sawa sawa na mtu ambaye kakaa kwenye karata au kwenye bao. Atasema uongo, atasengenya, atafanya kila kitu kwa ulimi wake. Dhambi za ulimi atazipata. Kwa hiyo bora mtu kwa kujiepusha na madhambi haya ya ndimi zetu, bora ikibidi labda baada ya salati alfajiri, baada ya sala ya alfajiri kuanzia saa 1 Mtu akalala hata mpaka saa 5 au saa 6 ni bora zaidi kuliko kukaa na watu wakaanza kusengenya, kwa sababu dhambi ya kusengenya ni dhambi mbaya sana, dhambi ambayo iliyofananishwa na mtu mwenye kula nyama ya mtu, tena mtu mwenyewe aliyekufa. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Basi chukieni kuwasema wenzenu waliokuwa hawapo kama mnavyochukia kula nyama ya ndugu yenu aliyekufa. Kwa hiyo ni uzuri sana kulinda ulimi, hifdhul lisan. Na katika madhambi ambayo yameumu, yameenea ni usengenyaji, kusema uongo. Haya madhambi ya ulimi ni mabaya sana, kukejeli watu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na madhambi hayo, hasa hasa akina mama. Akina mama wao wamekuwa wanatumia ndimi zao vibaya katika kusengenya, kusema uongo, kukejeli wenzao. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, uritu nara, nilionyeshwa moto, faraaitu akthara ahliha nisa, nikakuta wengi watakaoingia motoni siku ya Kiyama ni wanawake. Yakfurna, wana kawaida ya kukufuru, yani kupinga neema za Mwenyezi Mungu. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayakfurna billahi ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hawa akina mama wanamkufuru Mwenyezi Mungu? Qala la, Mtume akasema hapana, yakfurna al-ashira wal ihsan, wana kawaida ya kukufuru wema, yani kupinga wema au hisani za waume zao. Tuhsinu ilaiha dahra, mwanamke anaweza kumfanyia wema miaka 100, irraat minka shay'an, akiona dosari ndogo tu kwako, qalat ma raaitu minka ihsana, anasema sijawahi kuona wema wako hata mmoja mume wangu. Kwa hiyo akina mama wengi wamekuwa ni wachache wa shukrani, alafu wanapenda sana kejeli, kuwakejeli wanawake wenzao. Haya ni makosa makubwa ambayo yanatokana na ndimi zao. Na sisi tumeletewa mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasa katika kumi hili la mwisho la katikati hili, kumi la maghfira, la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Basi tumuombe sana Mwenyezi Mungu msamaha, atusamehe sisi na mama zetu na baba zetu na ndugu zetu na rafiki zetu na jirani zetu, hatimaye na Waislamu wenzetu wote awasamehe. Manake ni habari kubwa. Yani watu wengi sana ibada zao wanaziharibu, sawa sawa na kaulu zur. Kaulu zur ni maneno ya uzushi. Mtu akiwa na kawaida ya kuzusha zusha maneno ya uongo, basi huyu Mwenyezi Mungu hataki hata swaumu yake. Anasema laisa lillahi lahu haja man lam yada qaula zur, mtu asiyeacha maneno ya uzushi, wal amala bihi, na kushughulika na maneno ya uzushi, laisa lillahi lahu haja, Mwenyezi Mungu hana haja naye mtu huyo, ila an yadaa taamahu wa sharaba, hana haja ya yeye kuacha vyakula vyake na vinywaji vyake. Bora aendelee tu kula, kunywa, kuliko kujifanya anafunga, anajizuia kunywa, anajizuia kula, lakini maneno ya uzushi anayasambaza mitaani, hatimaye watu wanagombana. Yani kama vile kuchukua maneno ya hawa kuwapelekea hawa, na maneno ya hawa kuyapelekea hawa, hatimaye watu wanagombana, inakuwa balaa katika mitaa. Kwa hiyo ni vizuri kulinda ulimi. Ulimi ni kitu cha kuchungwa kweli kweli. Aktharu khataya ibn adama fi tarafi lisani, aktharu khataya ibn adama fi tarafi lisani, makosa mengi ya wanadamu yanatokana na ncha ya ndimi zao. Ulimi unatakiwa uchungwe sana. Tena ulimi unatakiwa uambie hasa, ya lisani, ewe ulimi wangu, la tadhkur uyuba nnas, usitaje kasoro za watu. Liya uyubun, mimi nina kasoro nyingi. Wannasu lahum alsun, na watu wanazo ndimi, mbona hawanitaji? Usishughulike kabisa na kasoro za watu. Anasema wailun liman yadhkur uyuba nnas wa yansa aiba nafsihi, ole wake mtu mwenye kushughulikia kasoro za watu akaisahau kasoro ya nafsi yake. Kwa hiyo kila unapojiona wewe, kila unapowaona watu wana makosa, basi ujue na wewe unayo makosa, lakini watu unakustahimilia tu. Basi na wewe wastahimilie watu, usiwakere watu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, almuslimu man salima almuslimun, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine, min lisanihi, kutokana na maudhi ya ulimi wake, wa yadihi, na kero na maudhi ya mkono wake. Yani Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine kutokana na mkono wake na ulimi wake. Yani maana yake hawafanyii kejeli, hawafanyii tabu, hawapigi, hawatukani, hawakejeli. Yeye anawaheshimu Waislamu wenzie, anatumia ulimi wake vizuri kuongea nao vizuri, na anatumia mkono wake vizuri kuwapa sadaka, kuwapa mikono, kuwasalimia, kuliko kukaa akawa anawakejeli na kuwakashifu Waislamu wenzie. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine kutokana na maudhi ya mkono wake na maudhi ya ulimi wake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mtu aliyehama hasa ni yule aliyehama yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Yaani ukiyahama maasi na madhambi unaandikiwa thawabu kama vile umehama Maka ukahamia Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wenye baraka tele na mwezi wenye kheri nyingi sana, mwezi ambao yaliyomo katika Ramadhan miongoni mwa fadhila na baraka na thawabu, tungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima, kwa sababu Ramadhani inaleta upole wa nafsi kwa watu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi wanakuwa na huruma, kwa sababu ni mwezi wa aina yake. Hata wale wenye roho ngumu wanakuwa na huruma, wanahurumia wenzao, kama wale wanaosema anut'imu man law yashau Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha. Yani wakiwaambia watu wa kheri, wakitoa kauli kwamba bwana, wasaidieni wanyonge wa Mungu wao, sema anut'imu man law yashau Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha. In antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi hamkuwa ila katika upotevu uliokuwa mkubwa kabisa. Mungu mwenyewe angetaka angemlisha, Sasa si tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha? Yaani hii ni kama kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo analisha ulimwengu mzima huu, wote tunalishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ukiambiwa wewe umpe chakula Muislamu mwenzio aliye mnyonge, kama unacho wewe mpe, usilete kejeli ukasema Mungu mwenyewe kataka huyo awe hivyo. Asingetaka awe hivyo, asingekuwa hivyo. Haya ni makosa ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kujutia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anapotaka kuwalipa waja wake, wewe inakujia ile, inakujia kama skrini kabisa, unaona vile ulivyokuwa ukifanya, halafu unaanza kujuta na unaambiwa annadamu hafid, majuto ni mjukuu. Bora zaidi ukajuta sasa hivi. Ukijuta utaacha makosa, utaamua kutubu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu keshaahidi kwamba yeye ni mwenye kupokea toba za waja wake. Kwa hiyo tujitahidi sana kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu na kutubia kwake, almuradi apate kututizama kwa jicho la huruma tutakapokwenda mbele yake. Na mwaka wa 8 wa Hijra, baada ya kuhama Mtume Maka kuhamia Madina, mwaka wa 8 ndio imeteremka Suratun Nasri au Idha Jaa. Hii sura imeteremka mwaka wa 8 wa Hijra, pale Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukiwaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, fasabbih, basi we kazi yako hiyo ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, bihamdi rabbika, na kumsifu, wastaghfiruhu, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba za waja wake. Kwa hiyo sura hii inatuonyesha kwamba mtu yoyote atakayerudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia, alafu akafanya istighfar, huyu Mwenyezi Mungu humpokea na kumsamehe. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba za waja wake. Kwa hiyo hapo kuna istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Halafu kuna arrujuu ila Allah, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote tuyafanye ili tupate kusamehewa na Mola wetu na tupate kunusurika na adhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam na wale mnaotutazama kwa jumla, kwa kweli kuna kheri nyingi. Na Ramadhani si adhabu. Kufunga Ramadhani sio adhabu. Kufunga Ramadhani ni ibada, na ibada zina faida duniani na akhera. Duniani na akhera. Tukifunga tunapata kheri za dunia na akhera. Duniani unapunguza sumu mwilini. Ndiyo maana tukaambiwa sumu taswihu, fungeni mtapata afya, kwa sababu ukifunga unazuia sumu nyingi mwilini zisifanye kazi. Na sisi tunakula vyakula vyenye makemiko, siku zote. Kwa hiyo swaumu kwetu ni dawa na inatusaidia sana. Kwa hiyo kufunga si upuuzi. Kufunga ni kitu kikubwa na ndani yake kuna khairati nyingi, kheri nyingi zinapatikana. Mtu asije akajidanganya kwamba anaweza akakutana na mke wake mchana kimwili. Hilo ni mamnuun shar'an, sheria imelizuia hilo. Hapana ruksa mtu kukutana na mkewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, ila usiku inaruhusiwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa saumu kukutana na wake zenu kimwili. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni kama nguo kwenu na nyinyi ni kama nguo kwao. Yani mwanamke ni stara yake ni kwa mumewe na mwanaume stara yake kwa mke wake. Kwa hivyo kupunguziana matamanio ni jambo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mke anatakiwa afanyiwe huduma na mume na mume amfanyie huduma mke katika Ramadhani usiku, hiyo jaiz. Halafu na katika kumi la mwisho watu wanaoamua kwenda kwenye tarawih au kwenye qiyamul layl, kisimamo cha usiku, wakawa wanaswali swala za usiku, hao wanapata thawabu nyingi sana. Na akikutembelea mke wako, zungumza naye, kisha umruhusu akapumzike nyumbani, au umruhusu muendelee kufanya ibada pamoja. Hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha, na yeye mwenyewe alitembelewa na mke wake Bibi Safia bint Huyai. Wakati Mtume anamsindikiza yule mwanamke, ilikuwa ni usiku, takriban saa 3 usiku. Basi wakati anamsindikiza, mbele yake kulikuwa na vijana wawili, wakawa wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia ala rislikuma, tembeeni polepole. Wale vijana wakasema subhanallah, ya Rasulallah, kwa nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unatuambia tutembee polepole? Akasema mimi ninaogopa asije akakuvaeni sheitani mkaanza kusema tumemkuta mtume na mwanamke kafuatana naye. Innaha Safiyatu bintu Huyai, huyu ni mke wangu anaitwa Safia binti Huyai. Kwa hiyo hata wewe ukisimama kichochoroni na mwanamke, wakipita watu na wafahamu, wafahamishe, jamani, huyu mi dada yangu anaitwa Angel. Waambie dada yako, watu wasije wakakudhania vibaya, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameliondosha lile jambo la dhana mbaya. Aliwaambia ala rislikuma innaha Safiyatu bintu Huyai, tembeeni polepole, huyu ni mke wangu anaitwa Safia bintu Huyai. Kwa hiyo inna shaitana yajri min ibni adama majra damu, si ndio Mtume alivyowaambia? Shetani ana kawaida ya kutembea katika mwili wa mwanadamu kwenye mishipa yake ya damu, asije akakuzungukeni miilini mwenu shetani, alafu mkaanza kudhania vibaya, tulimwona mtume na mzigo kafuatana nao. Hapana, huyu ni mke wangu, aliwaambia kabisa. Basi na wewe na mimi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu usiku, ukiwa umefatana na mkeo, waambie watu unaowajua, wakikusalimia waambie kabisa, jamani, huyu shemeji yenu. Kama umefatana na dada yako au mmekaa sehemu mnazungumza, watu wanaokujua wakapita, basi watoe mashaka, waambie jamani, huyu Dada yangu jamani anaitwa Angel. Basi kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema. Usiache kutazama kipindi chetu cha Ramadhan Darsa. Mimi Hilal Shaweji Makarani au Sheikh Kipozeo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.